Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali na hii ni Uhondo TV. Taarifa kutoka Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imesema kuwa jeshi hilo limemkamata na kumhoji kwa kina Musa Hamisi Bakari maarufu kama Buda mwenye umri wa miaka 30, wakala wa forodha na mkazi wa Temeke kwa tuhuma za mauaji ya Abdalla Twairi Selemani ambaye alikuwa rafiki yake, na baada ya kumuua alifanikiwa kuiba pesa za marehemu shilingi milioni 61 kutoka kwenye akaunti ya rafiki yake huyo. Akizungumza leo Julai 11, 2024, kamanda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam SACP Muliro Jumanne Muliro amesema Mei 1, 2024 majira ya saa 4:20 asubuhi huko maeneo ya Mbutu Kichangani Kigamboni, pembezoni mwa barabara itokayo Cheka kuelekea bichi ya Kichangani, uliokotwa mwili wa mtu mmoja mwanaume akiwa ameshafariki, na baadaye mwili huo ulitambuliwa kuwa ni Abdalla Twairi Selemani mkazi wa Chanika. Awali jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kupotea kwa Abdalla Twairi Selemani kutoka kwa mama yake kuwa alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Uchunguzi wa jeshi la polisi baadaye uligundua kuwa Aprili 30, 2024 mtuhumiwa Musa Hamisi Bakari kwa maana ya Buda, jina lake maarufu hilo, alikuwa na marehemu akitumia gari namba T928 DFY Suzuki K wakitokea Magomeni kuelekea Temeke Kijichi mpaka eneo ulipokutwa mwili wa marehemu. Uchunguzi wa vitu mbalimbali umebainisha mtuhumiwa alimuua na baadaye kwenda kutupa mwili huo pembezoni mwa barabara ulipookotwa. Baada ya kumuua, mtuhumiwa alichukua kadi ya benki ya marehemu na kwa nyakati tofauti tofauti alianza kutoa pesa kiasi cha shilingi milioni 61 kutoka kwenye akaunti ya marehemu. Chanzo cha mauaji ni tamaa ya kutaka kuiba pesa kutoka kwa rafiki yake ambaye sasa ni marehemu. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo, amesema Muliro. Taarifa hiyo kutoka jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Tazama namna ambavyo imetokea kwa rafiki yake huyo ambaye amemfanyia unyama na ukatili mkubwa rafiki yake. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Tuandikie maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo na tukio hilo ambalo limetokea na kuripotiwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.